Mimba nyumbani. Kesho mchumba wa mara akafika. Hiyo ndio shetani huyo sasa. Mchumba wa mara anafika, amekuwa na mimba, kuona amechoka mwa bibi ni mimba nyumbani. Ndio maana kukata tamaa ilikuwa vizuri. Mimi kuna kitu namwambia Mungu, hii maajabu ninayo hiki kidonda, sikataki tamaa. Sikiombei tu, nikiomba nakata tamaa. Nyamaza saa Mungu ikifika napona. Na kwa ukiangalia namna niliendelea, kuna mabadiliko makubwa. Kwa sababu nilikuwa nauma na tumbo kila siku. Tumbo haimaki tena. Kilikuwa kinavuja maji kila dakika. Maji haivuyaki tena, kinaanza kuvuja kwa muda. Na sasa nikakaa kinavuja kinanyamaza. Kila chakula ikatoka kisha kinafunga kinanyamaza. Sio kuna mabadiliko. Lakini ningekuwa na kiherehere haraka haraka haina. Hey, mimi siyapona, enda ishi hivi hivi. Niangalie kama ndapata mganga wa kienyeji mfumo. Niangalie kama naona dokta, na ndio kupotea. Lakini nanyamaza kimya na Yesu. Mwazima anajifanya mzima. Ndio kweli. Utanikuta niko mzima mzima. Na nataka natembea mimi mwenyewe. Mubarabara, manji za watu. Niko naenda katu katu, na natembea haraka na haraka. Hawajuka. Hivyo ndivyo napaswa kujua. Si kila mtu anaweza kujua nani tatizo lako, shida yako. Kuna magari tunataka kupanda. Watu wengi. Gari moja nyinyi wote mko hapa mnapanda magari tena kadogo, nyinyi wote hapa. Mnaenda mnasimama naye. Mnapondana. Na mimi nakubali hivyo, waniponda. Mungu atusaidie. Siku moja niko mwele kama shanipanda nasimama. Begi hapa, nyingine mkoba hapa nashikilia na hapa. Dada mmoja alikuwa anakaa kukiti. Akaniangalia kuuso, akaangalia kwa miguu. Akaniambia mama. Akasema, wewe ndio nilikuona kwenye TV. Nikamwambia uliniona wapi? Siniona uko unashuhudia tumbo iko wazi. Akasema ndio. Akamwambia mama, mama kaa hapa, kaa hapa. Nikakaa. Akaniambia nipe namba yangu mama, nipe namba yako. Nimekuona uko unashuhudia namna tumbo iko wazi. Unasimama hivi. Hapa nimeshikausha. Watu wengi wako wanaangalia. Hawaelewi. Amen. Katika pingamizi tunakutana nazo. Tutapambana nazo mpaka kieleweke. Na watu hawatajua kama tuna matatizo.
Ndio.
Watakuja kujua kama tulikuwa na matatizo tunaposhuhudia. Nashuhudia Mungu, nilikuwa na matatizo, Mungu akanishindia. Watu wanasema ah, kumbe fulani alikuwa na matatizo na Mungu amemjibu na mimi atanijibu. Hata kusema sema mambo yako nimechoka, mimi naona nimechoka. Hata sema umechoka, nani atakusaidia?
Una.
Unasema nimechoka na nitoka, unakuja unaingia ukufu, haufi. Kifo hakuna. Unasema mimi nimechoka, hakuna kukuua. Hakuna kuambia njoo nikusaidie. Umenyamaza tu. Hakuna kazi yenye haina mlima. Kila kazi ina mlima. Kila kazi ina jaribu. Hakuna kiwango unaweza kufikia usipate jaribu. Katika kiwango kia wadada mnajaribu. Unaweza ukakaa hauna mchumba, unateseka, unalaumika. Mwingine dada nikamlogota nikakuta na mama yake amefukuza, anamwambia toka. Toka kaa tu hauelewi. Sasa mtoto anamwambia ndashuka. Mbona mimi natafuta nafasi? Toka. Anasema mama niombee, nifanye nini? Mama anasema nimtokee, amechoka. Mimi namwambia Mungu ni mwaminifu, tutaomba. Amen. Taenda kana mzazi,